Tarehe 27 mwezi Mei mwaka 2024. Jumatatu njema wale ambao wamefunga siku ya leo. Mwenyezi Mungu awatakabalie dua zenu, awakubalie funga zenu. Wale ambao ni wagonjwa, Mwenyezi Mungu awajalie shifa. Wale ambao na mitihani mbalimbali, Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi katika mitihani, na wale ambao wametangulia mbele za haki tuwakumbuke na wao, Mwenyezi Mungu awasamehe madhambi yao, awarehemu daima. Sote njia yetu ni hiyo hiyo. Walikuwa kama sisi, sisi pia siku moja tutakuwa kama wao. Msikilizaji, nafahamika kama Samira Galoro. Kama kawaida, siko peke yangu studioni. Kabla niweze kumtambulisha mwenzangu, nikueleze kuhusiana tu na maziwa Brookside Milk Powder, maziwa mazuri sana, maziwa ambayo unatumia pale nyumbani msikilizaji kupikia chai. Ni maziwa ambayo unapatikana katika maduka yote, maduka ya rejareja na kwa bei nafuu. Ukipenda ya sachet tunaipata pale dukani, vile vile ya mkebe 2.5 kg unaipata msikilizaji pale dukani kwa bei nafuu kabisa. Na ni maziwa ambayo msikilizaji nimekuambia kwamba ina ofa mpaka kufikia sasa na mpaka mwezi huu wa Mei ukamilike, basi ile ofa ya 15% discount katika maziwa haya ipo. Kwa hivyo kama hujaweza kuinunua maziwa Brookside Milk Powder, jaribu leo. Ni maziwa ambayo ukinunua unachukua tu maji unakoroga, unatumia tangawizi yako, hiliki yako, alafu hapo chai inakuwa ni bomba kabisa. Msikilizaji, tumia maziwa Brookside Milk Powder katika matayarishi yako ya chai tamu, chai nzito pale nyumbani. Msikilizaji, kama nilivyokueleza hapo awali, kama kawaida huwa sipo peke yangu studioni. Madina, karibu sana.
Shukran na nashukuru neema kubwa tumejaliwa, na leo nina furaha kubwa kwa sababu wajua wanawake kukongamana mahali pamoja, wanawake zaidi ya mwanamke mmoja, wawili, watatu, basi pale mahali pana mazuri.
Ndio.
Kama si chakula basi kuna mawazo ambayo yatajadiliwa, mawazo ambayo bila shaka yatanufaisha jamii kwa ujumla. Mimi nashukuru sana, hii ni fursa adhimu, fursa ya kipekee ambayo kila kuanzia Jumatatu hadi Alhamis huwa tunaipata, na ni fursa ambapo inatuwezesha sisi kuwezeshana kwa njia moja au nyingine. Na habari nzuri ni kuwa kuanzia sasa, yani kuanzia wiki hii tutabadili kipindi kidogo. Najua tumekuwa tukikifanya kwa mwaka sasa.
Ndio.
Sasa mabadiliko ni mazuri, na hayo mabadiliko naamini yataleta manufaa zaidi kwa jamii kwa ujumla. Kabla ni karibishe mgeni wetu mashuhuri, tutamuita Women Rep hapa kazini. Bila shaka ningependa tu niwafahamishe kwa ufupi yale mabadiliko ambayo tutayafanya. Sasa kila Jumatatu tutawezesha huyu mwanamke, yani women empowerment. Huyu mwanamke tutamwezesha kwa njia mbalimbali, haswa tutamwezesha ili amudu kujikimu, amudu kujiboresha, yeye amudu kufanya nini, kufanikisha labda ima ni biashara, kufanikisha mambo ambayo bila shaka yatamfaa yeye na yatafaa jamii. Kama tujuavyo, mwanamke mmoja akifaulu, basi jamii nzima imefaulu. Na huyu mwanamke bila shaka ndo uti wa mgongo katika jamii, na ndio maana kuna hitaji la kumwezesha huyu mwanamke, kwa sababu tumeona cases kuwa huyu mwanamke bila shaka, kwa mfano mume wake afariki ghafla, unakuta anakuwa ombaomba, kisa na maana hakuwezeshwa kuanzia mwanzo. Na sisi Waislamu hatujakatazwa sisi wanawake kuwezeshana ama kumwezesha mwanamke. Tumeona na kulingana na tafiti zangu mwenyewe kuna umuhimu wa kumwezesha huyu mwanamke. Hivyo basi kila Jumatatu tutawajibika kuleta wageni mbalimbali, wanawake ambao wamejiwezesha tayari, wanawake ambao wamebobea katika fields mbalimbali, ima ni biashara, ima ni kazi, yani mwanamke ambaye amemudu kufaulu. Atakuja hapo kutupa angalau nasaha mbili tatu ambazo zitatuwezesha sisi tumudu kufanya nini, kuwezeshwa. Na si wanawake tu, pia waume kama tujuavyo, wao ndio kichwa. Angalau waandamane nasi hadi tamati, na naamini watapata nasaha ambazo bila shaka mwisho wa siku zitawasaidia wao kuwezesha wake zao, dada zao.
Kwa hivyo siku ya Jumatatu itakuwa ni siku ya uwezeshaji wa wanawake.
Uwezeshaji wanawake.
Ndio.
Ehe. Jumanne. Jumanne kama ujuavyo, mwanamke ndo mlezi mkuu katika jamii. Sisi ndo akina mama. Hakuna kama mama.
Na kama ujuavyo katika jamii tuna jukumu la kulea jamii nzima. Sasa kila Jumanne tutamwezesha huyu mwanamke amudu kuwa mlezi bora. Kivipi? Wewe unatumia mbinu zipi kulea imani jamii, imani mtoto, pia mume analewa. Mume tunamlea,
Analelewa.
tunamlea yani. Yani kwa ufupi kila Jumanne
Itakuwa ni siku ya ulezi.
ya ulezi, kwa sababu sisi tumetwika jukumu la kulea jamii. Alafu Jumatano kama ujuavyo, lengo letu ama ndoto yetu kuu ni kuingia peponi. Hivyo basi tutawajibika kumwezesha huyu mwanamke amudu kuwa mwanamke wa peponi. Na hapa tutaangazia maustadha mbalimbali, maustadha ambao bila shaka watatueleza safari ya maisha yao, alafu pia watatupa nasaha mbili tatu ambazo zitatuwezesha sisi kuwa wanawake bora, wanawake wa peponi, wanawake ambao mwisho wa siku tutaingia wapi? Peponi. Alafu Alhamis.
Ndio.
Napenda sana Alhamis kwa sababu ukiangalia jamii yetu ina vituko, yani kila boma lina shida zake. Unajua hizi kuta bila shaka zikizungumza zinaweza eleza mambo mazito mazito. Hivyo basi kila Alhamis tutajadili tatizo liko wapi. Najua awali tumekuwa tukijadili tatizo liko wapi katika awamu nyingine, lakini sasa hiyo tatizo liko wapi tumeiweka ndani ya kipindi cha Women's Corner, ambapo tutajadili masuala ambayo yanajiri katika jamii, sana sana masuala ya ndoa, mke, mume, alafu kuna wale wake wenza pia. Huyu mume je, anamudu kuwa mume bora kwa wake zake? Tutajadili yote kwa ujumla.
Pamoja na zile ujumbe ambazo sisi tunapokea kuzisuluhisha matatizo ya ndoa ambayo tunapokea katika simu yetu hapa Iqra.
Bila shaka yani hapo tutajaribu kujua ama kufahamu tatizo liko wapi, alafu mwisho wa siku tutawapa nafasi wasikilizaji na pia tutaalika wageni mbalimbali ambao watatueleza suluhu ni lipi kutatua tatizo fulani ambalo linakabili jamii ama linakabili wanandoa. Ehe.
Haya basi, Madina, nafikiri itakuwa ni wakati wa kuweza kumtambulisha mgeni wetu wa leo, na nafikiri si mgeni kwako, umekuwa naye lisali moja iliyopita. Kwa hivyo nafikiri nitamkaribisha Ramla Abdi ambaye leo atakuwa ni mgeni wetu katika uwezeshaji wa wanawake. Siku ya Jumatatu ni siku ya uwezeshaji wa wanawake. Ramla Abdi, karibu sana.
Shukran sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa mara nyingine kwa msikilizaji, tumekuwa nao katika kipindi cha Dau la Iqra bila shaka, lakini hivi sasa I'm totally a different person, ambapo nimealikwa na madada zangu hapa tuzungumzie mawili matatu kuhusiana na uwezeshaji wa mwanamke katika jamii.
Bila shaka.
Naam, nafikiri uwezeshaji wa wanawake kwa lugha ya Kimombo ni women empowerment.
Women empowerment.
Ramla, pengine hebu tufafanulie tu kwa maelezo yako pengine ama kwa uelewa wako, uwezeshaji wa wanawake una maana gani na unadhani kwamba umuhimu wake ni nini katika jamii yetu?
Lakini kabla tueleze, unajua wengi wanajiuliza, jamani, si Ramla tulikuwa naye kivipi? Ningependa tu niwafahamishe kuwa huyu ni miongoni mwa wanawake ambao wamejiwezesha na nashukuru mashallah amemudu kufaulu katika nyanja mbalimbali. Si mwanahabari, yani amejitwikwa vilemba vingi, yani akavivaa hawezi tembea, na tunampongeza, na ndio maana tukaamua tuanze naye kwa sababu hatuwezi toka nje kuangazia wengine ilhali
Naam, shukran.
Tuko naye hapa.
tuko na mwanamke bomba, yani mwanamke ambaye amejikakamua, amejituma, amejiwezesha mwenyewe. Sasa ningependa tu niwafahamishe kuwa huyu ni mwanamke bomba, mwanamke yani amevalia viatu tofauti.
Aha.
Akiongea Kifaransa msishangae, kwa sababu sasa huyu si Ramla Abdi ambaye anatusomea taarifa, bali ni mwanamke ambaye atatuwezesha sisi sote kwa pamoja. Uwezeshaji wa wanawake, yani women empowerment kwa ufupi tu.
Women empowerment bila shaka ni sisi jinsi ambavyo tunajiwezesha. Sijui nikuelezee kivipi, lakini wakati ambapo unanitwika all this
Title.
sifa na titles tofauti tofauti, lazima niseme kuwa pia wewe Madina Eid, wewe ni mama, Wewe ni kiungo muhimu sana hapa IQRA FM.
Ni zako. Mhm.
Pia vile vile I'll say the same for Samira Galoro, yeye ni kiungo muhimu.
Mhm.
Bila shaka siku yoyote ambapo tunawakosa hapa ndani ya studio, yani kunakuwa na ile
Mhm.
Gap.
Kuna gap kubwa sana ambayo sisi kama wana Iqra tunaifeel kwa sababu inabidi sasa sisi tunachukua ile position ambayo hatuna ufahamu wa kutosha kuhusiana na hiyo. Kwa hivyo sote one way or another as women, kuna mahali ambapo sisi tukitolewa it becomes something totally different, kila kitu inakuwa distorted.
Yeah.
Kwa hivyo kila mwanamke mahali yuko anafaa kufahamu na akuwe na total belief kuwa yeye one way or another kuna ile ambayo analeta kwa jamii.
Mhm. Kwa kweli tunakushukuru, wajua umekuwa mpambe mwenzetu. Na mimi kila mara huwa nakupa nasaha kwa sababu umejaliwa neema nyingi, sifa zote ni za kwako.
Naam.
Unafaa angalau yani uwezo ambao uko nao na uwezo ambao umetusaidia sisi, angalau siku moja angalau uvae uwe women rep, angalau utasaidia jamii kwa jumla.
Naam.
Mungu akujalie ipo siku, kwa sababu yani uwezo ambao uko nao ni uwezo ambao unaweza mudu kuongoza jamii na jamii ikafaulu.
Sote inshallah.
Ehe.
Sasa I like that positive thinking kwa sababu kwa kila mwanamke kabla ya wewe kujiwezesha lazima ukuwe na positive mind.
Mhm.
Lazima tuelewe kuwa there is nothing that can happen. Hakuna kile ambacho mwanamke yoyote, binadamu yoyote anaweza kuiwezesha kama hakuna negative mind.
Mhm.
Kwa hivyo pale nyumbani kama mzazi, wewe kama mfanyabiashara, wewe kama mwalimu, yani kitu chochote ambacho unataka kufanya lazima ukuwe na ile positive thinking.
Naam. Mhm.
Na kwa hiyo positive thinking lazima mwanamke akuwe na self confidence.
Mhm.
Uwe na hiyo positive thinking but at the same time lazima ukuwe na self confidence. Hii jambo mimi ninaiwezesha, hii ninaweza kuifanya.
Mhm.
Iwe ni wewe kama mwanahabari Samira Galoro ama Madina Eid, lazima unakuwa na ile confidence kuwa hakuna mtu mwingine anaweza kuifanya the way I can actually do it.
Mhm. Mhm.
Unaelewa? Kuna a unique way mimi ninaweza kufanya jambo fulani, kuna a unique way wewe Madina unaweza kufanya jambo fulani.
Kweli.
Kwa hivyo you need to believe in yourself as a woman kwamba hii mimi ninaweza kuifanya.
Mhm. Ina maana kuwa sote tumejaliwa uwezo tofauti, tumejaliwa neema tofauti tofauti.
Yes.
Ni wajibu wetu kujitambua. Je, mimi naweza nini?
Kabisa. Kitu ambacho kinabwaga wanawake wengi ni kuwa hawana ile confidence.
Mhm.
Wanajua vizuri sana wao wanaweza kitu fulani, but until they take that single step ya kujaribu it will never happen for them.
Mhm. Mhm.
Iwe ni kama ni education, wewe kama mwanamke lazima ukuwe na ile self confidence ya kuwa I can progress further.
Kweli. Mhm.
Sawa, nilifika high school, lakini kwa sababu hauna ile confidence, haujui yale ambayo wewe mwenyewe unataka kufanya.
Naam.
Unaelewa, ile positive thinking comes there as well. Mimi ninataka kupursue in a certain career, lazima ukuwe na positive thinking first, alafu ukuwe na pia ile self confidence. Iwe ni hii journalism ambayo kila mtu anasema wewe kama mwanamke hauwezi kuifanya, prove them wrong, sema ninaweza kuifanya.
Mhm.
Ni hii biashara ambayo watu wengi wanasema hii biashara ni biashara ambayo wewe kama mwanamke hauwezi ingia, ni biashara ambayo inajulikana, imekuwa ikifanywa na wanaume.
Mhm. Mhm.
Kuna mwanamke bomba zaidi, nitatafuta time niongee na yeye muweze kumuinvite katika Women's Corner.
Mhm. Mhm.
Ukijua mambo na jua kali, ukiona jua kali, wale watu wakifanya panel beating na vitu kama hizo, ni masuala ambayo yanahusishwa na wanaume sana sana, lakini kuna huyu mwanamke ambaye yeye amejitolea na anasifika sana pale jua kali kwa yale yote ambayo anaifanya.
Mhm. Mm. Yeah, mashallah.
Unaelewa? She believed in herself, she had that positive mindset ya kuwa si lazima mwanaume peke yake afanye. Her being a single woman, alisema hii ni biashara ambayo mme wangu alikuwa anaifanya for the longest time, lakini siko na yeye hivi sasa, kwa nini mimi pia nisijaribu? Unaelewa? She believed in herself, akakuwa na ile confidence ya kuwa pia mimi ninaweza kuifanya.
Kweli.
Unaelewa?
Mhm. Bila shaka.
Kwa hivyo mwanamke hafai kukuwa na limit ya aina yoyote.
Wajua mimi hujiuliza mbona wanawake wengi hawana, yani hawajiamini. Nini haswa kinasababisha hawa wanawake kukosa kujiamini?
Mi naweza sema ni environment sana sana.
Mhm.
Environment ile uko kama kila mtu ambaye anakuzingira ni mtu ambaye ako na negative thoughts, bila shaka huwezi jiendeleza.
Naam. Mhm. Mhm.
Lakini ukikaa na wanawake ambao most of the time ni wale ambao wanaku encourage to do a particular thing, ambapo Kila siku anakuambia kuwa you can do it, you can do it, bila shaka utaifanya, Madina Eid.
Naam.
Kwa mfano tuseme kuna sehemu fulani katika newsroom ama katika studio ambapo Madina wewe unaona kuwa mimi hii siwezi fanya, hii ni kazi ya Samira, mambo kama haya, lakini Samira na mimi labda tukuje tukuambie pia wewe unaweza fanya.
Naam.
Kuna siku ambayo mimi ama Samira hatutakuwa ambapo itakulazimu wewe kuifanya, unaelewa? Hatujakuweka kando tukasema hapana, hii ni mimi na Samira peke yake tulisomea, kwa hivyo wewe hufai kujihusisha, wewe huwezi, mambo kama hayo, unaelewa? So surround yourself with people who have positive minds, bila shaka utainuka.
Naam.
Lakini ukijisurround siku zote na watu ambao huwa very negative, wanakushusha, people who don't progress you, unaelewa?
Wanakushusha. Yaani hawaamini kuwa unaweza, wanakuaminisha kuwa hauwezi.
Yes. Yes, ambapo hakuna maendeleo, unaelewa? Siku zote unaambiwa kaa na watu ambao wako na maendeleo, unaelewa?
Naam, Ramla, wakati Madina alitanguliza kitengo cha uwezeshaji wa wanawake na akaelezea, alisema kwamba si wanawake peke yake ndo tutakuwa tunawawezesha hapa, ama si wageni wanawake ambao tutakuwa tunawaleta hapa ili kuweza kuwawezesha wanawake, vile vile wanaume. Sasa tunataka tu kujua pengine wanaume wana nafasi gani ama ni njia zipi ambazo wanaume watatumia kuwezesha wanawake kwa njia moja au nyingine.
Huyu binti bila shaka kabla ya yeye kukuwa mke wa mtu alikuwa mtoto wa mtu fulani, unaelewa? Jinsi ambavyo wewe kama baba pale nyumbani, jinsi ambavyo unazungumza na mtoto wako, jinsi ambavyo you lead by example, ile yote ambayo unafanya pale ndani ya nyumba, ile yote exactly, ile yote unafanya pale ndani ya nyumba inakuwa ni mwongozo fulani kwa ule binti pale ndani ya nyumba. How you treat your spouse, vile ambavyo unajadili masuala tofauti tofauti na mke wako, labda ina create ile mindset kwa yule binti. At the same time, wewe kama mwanaume, how do you push your child kuhakikisha kuwa yeye mwenyewe anajielewa?
Kweli, wajua nadhani namuelewa Ramla. Anasema kuwa huyu mume yani huyu mume ana jukumu kubwa la kumwezesha huyu binti, dada ama mke wake, kwa sababu kitu ambacho mimi naelewa, wazazi sisi ndo wa kwanza kumwaminisha huyu mtoto anaweza, na ikiwa labda tutawaweka kando waume, basi tutafeli kuanzia mwanzo, kwa sababu sisi tuna target huyu binti mdogo, tutamkuza vipi hadi ifikie awe kama Ramla ama awe kama Samira.
Kabisa. Kabisa.
Itabidi huyu baba, si mama peke yake, kwa sababu unajua jukumu la ulezi linahitaji mama na baba. Sasa huyu baba tutamwezesha vipi pia yeye amudu kumwelekeza vyema huyu binti ili kesho amudu kuwa mke mwema, awe mwanamke bora katika jamii. Na ndio maana nimewaomba waume wasiende kando, kwa sababu tunaangazia tu mambo ya uwezeshaji, bali wakae wajumuike nasi, kwa sababu wao ndio kichwa jamani.
Kabisa. Na unajua mwanaume anakuja in this aspect kivipi pia? Kwa mfano ile kwa nyumba zetu, mke na mume.
Kweli.
Kwa mfano mwanamke akikosa mwelekeo mzuri kutoka kwa mme wake, anakuwa someone who is not, as in mtu ambaye haleti manufaa pale ndani ya nyumba. Umeelewa? Kwa hivyo huyu mwanaume pia kwa wanandoa akona majukumu kubwa sana kuhakikisha kuwa huyu mwanamke anakuwa very positive.
Naam.
You know the reason why marriages nyingi zina break nowadays ni kwa sababu huyu mwanaume ndani ya nyumba hajamwezesha mke wake. Iwe tulianza na self confidence.
Kweli.
How do you build self confidence kwa huyu mwanamke? In terms of kama unajua mwanamke wako ni mtu ambaye anapenda kusoma, mpeleke aende, kama interest yake sana sana iko katika dini, mpeleke kwa madrasa, muonyeshe jinsi ambavyo pia yeye anaweza kusoma na kujiendeleza.
Naam.
Huyu mwanamke kesho kesho isiwe wewe tena ndo unakuja unasema angalia vile ume lose body yako, haukai vizuri and stuff like that. Kunazo gyms nyingi ambazo siku hizi zimetokea ama zimeanzishwa ambazo ziko na segment ya wanawake. Kama unajua mwanamke wako is not confident about how she actually looks, take that initiative kuhakikisha kama ni zile walks ambazo mnaweza chukua asubuhi kufanya exercises, kama ni ile kuskip rope, skip na rope naye ndani ya nyumba, kama ni gym anataka mpeleke gym ambapo unajua hii ni safe ndani yake, safe space kwake vile vile, ambapo ata divert ama atakuwa na ile time yake yeye mwenyewe kama mwanamke, asikuwe na ile Yani kufikiria sana kuhusiana na masuala ya nyumbani.
Kweli. Kweli.
Outside it, akuwe pia yeye mwanamke akuwe na time yake. Mwanaume tu ndo anaweza kuhakikisha kuwa anarejesha ile self confidence kwa mke wake.
Kweli, na kitu nimegundua, unajua baba zetu, Mungu kwanza, Mungu amrehemu baba zenyu, Mwenyezi Mungu awazidishie afya njema, uzima, mida ikitimu awajalie wote mwisho mwema, tukutanishwe sote peponi.
Amin.
Kitu ambacho nimegundua, huyu baba ana play role yake vizuri, lakini pindi utakapoolewa sasa, hapa ndio mambo yanaanza kuvurugika.
Kubwa sana.
Ulikuwa yani unajiamini, ulikuwa na ile energy ya kufanikisha mambo, ulikuwa na ile energy ya kujiboresha, lakini pindi tu utakapoolewa, ujifungue mtoto wa kwanza, wa pili, unakuta yale maneno yanaanza kubadilika. Imani huyu mume ama familia ya mume inaanza kukushusha polepole. Hautajua yani ukishuka, lakini utajishtukia ushashuka, hauna hata nguvu ya kuinua kidole. Sasa mimi naomba waume sana sana angalau watafute ama wajifunze mbinu ya kufanya nini, mbinu ya kumwezesha huyu mwanamke, kwa sababu sisi wanawake tunawasikiza sana waume zetu, na inafaa kuwa hivyo, kwa sababu huyu ni kichwa na shingo hatuwezi geuka kama shingo haijafanya nini, haijaamua.
Kichwa.
Sasa kama huyu mume wangu mimi sawa, nimewezeshwa nyumbani, lakini pindi tu nilipoolewa huyu mume pole pole tu, kwanza maneno, unajua maneno ulimi ni kiungo kidogo, lakini kinaweza haribu na kinaweza tengeza. Leo atakwambia wewe unaenda wapi? Kuna haja gani? Kwani unalala njaa? Mbona unaenda kuuza mabuyu? Ai wewe unaniaibisha. Yaani hayo maneno yanavunja mwanamke pole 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 pole, mwisho wa siku utajikuta hauna nguvu ya kufanya nini, ya kuinuka tena. Sasa nadhani wanaume tunafaa tuwazungumzie kikweli, kwa sababu mwisho wa siku wao ndo kichwa, na kama hiki kichwa hakitaniongoza vizuri, nitamudu kuwezeshwa vipi?
Kabisa.
Naam, najua kwamba baba ana play role kubwa sana ama ana play nafasi kubwa sana katika maisha ya mtoto wake wa kike haswa, lakini kuna hizi nafikiri, sijui kama mtaelewa hizi gender roles ambazo kuna kazi ambazo zinaaminika kuwa za wanawake, kuna zingine pia zinaaminika kuwa za wanaume.
Kweli.
Na maisha ilivyo sasa, Madina na Ramla, tunaona kwamba wanawake pia wanaweza wakafanya kazi zozote, hata zile ambazo wanaume walikuwa wakifanya. Sasa ili kuvunja hizi gender roles, pengine tunaweza kufanya nini ama kuwawezesha wanawake kivipi ili hizi vitu ambavyo watu walikuwa wanaamini zamani ziishe?
Bila shaka ningependa Ramla ajibu hilo moja kwa moja, kwa sababu kwa njia moja au nyingine yeye ametangamana na wanabiashara wengi. Yeye ameishi katika sehemu ambapo kuna nini, kuna watu ama wanawake ambao wamejituma kwa njia mbalimbali.
Mimi naamini kuwa na siku zote alhamdulillah wazazi wangu walikuwa wananiambia as long as kazi ambayo umeichagua ama biashara ambayo umeichagua haiendi against your religion.
Haikiuki maadili ya dini.
Wakati ambapo unafanya biashara hiyo, wakati ambapo uko in such a position, tuseme hata kwa mfano umeamua leo unataka kukuwa hotelia, sawa? Ambapo once upon a time nilikuwa hotelia. Hotelia ni kwamba nilikuwa na hoteli, nilikuwa na hoteli mahali sehemu fulani.
Mpishi hodari wewe.
Biashara hoteli.
As long as umejiweka in such a position where wewe unatangamana na watu tofauti tofauti on a daily base, as long as wewe mwenyewe unajijua kama Madina Eid, kama Sabina Galoro, tabia zako ziko mahali nzuri, as long as unajua jinsi ambavyo unaongelesha watu, sawa? Kuna language ambayo watu wanatumia wakati ambapo uko katika biashara, sawa, ambapo unafaa kuzungumza kiaina fulani, yani ku attract wale ma customers. As long as unajua haukiuki, hauendi overboard, unaelewa, then you are good to go. Naelewa siku zote mwongozo wako wakati ambapo unafanya biashara wewe kama mwanamke, mwongozo unafaa kukuwa tu dini yako. Dini yako inasema nini kuhusiana na swala fulani. At the end of the day, kama mimi ninajua nimeajiriwa mahali fulani, environment fulani, as long as mimi kama mwanamke ninajistiri, mimi kama mwanamke najua jinsi ambavyo ninatangamana na watu tofauti tofauti ndani ya ofisi, then there is no problem with it. As long as sikiuki kile ambacho tunaambiwa kwa dini yetu, then biashara yoyote mwanamke anaweza kufanya.
Bila shaka. Na ningependa tu labda uwaeleweshe wanawake. Je, huyu mwanamke binafsi ajiwezeshe vipi? Unajua tunawezesha hapa, lakini wewe binafsi kama wewe ulimudu kujiwezesha vipi? Nini ambacho kilikusukuma? Nini ambacho kilikupa nguvu ya kufanikisha mambo ambayo unafanikisha hadi kufikia sasa? Kuna huyu mwanamke ambaye amekata tamaa, hana nguvu kabisa, akiangalia jamii haimpi support yoyote, inamshusha kila kukicha. Sasa mwanamke kama huyu labda atumie mbinu zipi ili amudu kujiwezesha, kujimotivate mwenyewe?
Wewe kama mwanamke, jambo la kwanza unafaa kufikiria ni nini na kupush kufanya jambo fulani. Unaelewa? Iwe ni biashara, iwe ni masomo, nini na kupush kufikia pale. Unaelewa? What are your expectations in future? Umeelewa? Kwa mfano push kwa mama ama mwanamke ambaye ako na watoto tayari, itakuwa anafanya jambo fulani kwa sababu ya watoto wake.
Kweli.
Am I going back to school bali na mimi kujiwezesha, I am doing it so that watoto wangu waone kuwa yani hakuna ile limit kwa education. Naweza endelea tu na education mpaka wakati ambapo nitafeel ni kama nimeridhika nayo, sawa? Iwe ni kama mambo na biashara, ni kwa sababu wewe kama mwanamke, wewe kama mama unafikiria kuhusiana na future yako na ya watoto wako in future. Iwe jambo lolote ambalo litafanyika siku ya leo, je, nitaweza kukimu mahitaji ya hawa watoto wangu, hawa viumbe ambao niliwaleta hapa duniani? Je, nitajiwezesha mimi kama mwanamke kuhakikisha kuwa yote yale ambayo wanahitaji kama watoto wataweza kupata? Naelewa? So as a woman lazima ukuwe na push fulani.
Ambayo inakusukuma kufanikisha.
Yes, lazima ukuwe na msukumo fulani ambayo itakufanya wewe kufanya jambo fulani, iwe ni biashara, iwe ni masomo na mambo kama hayo.
Kweli.
Mimi personally yangu ilikuwa ni kwa sababu tuseme kwa mfano mimi kurudi kwa media, si hati sikuwa na biashara hapa nje, nilikuwa na biashara ambazo zilikuwa zinaniletea pesa, alhamdulillah.
Mashallah.
Lakini kwa sababu nilikaa na nikafikiria, ni kwa sababu wazazi wangu walinipeleka shule, walinipeleka journalism school. They want to see something out of me. Pesa zao zilienda wapi? Unaelewa? Na alhamdulillah siku ya leo wanafurahia sana. Kwa hivyo tukisema ni mambo na journalism na mimi kurudi katika media, msukumo mkuu utakuwa ni kwa sababu nilitaka kufanya wazazi wangu wawe proud of me.
Yaani kutimiza ile ndoto yao ya kukuona wewe kama mwanahabari, kukusikia.
Kabisa. Kabisa. Unaelewa? So kwa kila jambo lolote wewe kama mwanamke unafanya, msukumo wako utakuwa ni upi? Why are you actually doing it? Unaelewa? To fulfill a particular thing. Kwa upande wa biashara nitasema ni kwa sababu ninakuwa na msukumo fulani because the kids I am raising at the moment nataka wawe proud of me one day one time. Pia wao watasema kama mama yangu alifanya, pia mimi siku ya leo ninaweza ifanya. The reason why mimi nitasema I am a very bold woman, alhamdulillah. I am a woman without limitations. Kitu yoyote ambayo utaniambia kwa mfano fanya siku ya leo, nitajaribu juu chini kuhakikisha kwamba nitaifanya. Ni kwa sababu niliona wazazi wangu, mimi nikikua tu nimeona wazazi wangu wamejitoa from nowhere to somewhere. Unaelewa? They brought us up in such a way we believe in ourselves. Unaelewa? Kitu chochote.
Kweli.
Back in the day, short story. Back in the day, mwanaume kuzaa wanawake wengi ilikuwa jambo ambalo watu wengi katika jamii walikuwa wanakejeli, wanakucheka sana. Mwanaume, yes, especially in the Cushite community.
Mwanaume kuzaa wasichana wengi.
Mwanaume hakuwa anapata sifa fulani, heshima fulani katika jamii wakati ambapo akona watoto wa kike zaidi.
Ile sifa ama heshima fulani katika jamii. Watoto wa kike wengi, naam.
But alhamdulillah babangu alikuwa anawaambia kila mtu ambaye alikuwa anamwambia kwa mfano itabidi uoe mwanamke mwingine ili uweze kupata wanaume ama ndume ndani ya nyumba. Yeye alikuwa anawaambia hawa watoto wangu wa kike ndio watakuwa wanaume kesho.
Mashallah, Mwenyezi Mungu amlipe, amhifadhi babako.
Mashallah.
Jambo ambalo sisi sasa ilitupatia msukumo fulani kama mabinti pale ndani ya nyumba kuhakikisha kuwa tuta match ile expectation yake ya kuwa wale watoto wake wa kike pia vile vile wanaweza, yani wanaweza faulu, wanaweza mudu yale yote ambayo mtoto wa kiume anaweza kufanya.
Kweli. Faulu. Kiume anaweza.
Naam.
Kwa sababu unajua mimi kila mara huwa hata namuuliza Ramla, yani Hiyo energy unaitoa wapi? Kwa sababu si energy ya kawaida. Mashallah, na ndio maana katika ulezi sisi wazazi tunafaa tutafute mbinu ambazo zitamudu kulea watoto wetu vyema. Yani kama ni kujiamini, unamwaminisha mtoto ajiamini. Hadi hata akifika miaka 70 bado anajiamini. Na napongeza wazazi wako.
Kabisa. Alhamdulillah.
Mwenyezi Mungu
Amin.
awazidishie umri mrefu wa heri, afya njema, uzima, na kesho walipe pepo ya juu zaidi, kwa sababu amewalea. Na najua mko wengi mashallah.
Alhamdulillah.
10 na si mchezo, ni wazazi ambao wamejibidisha.
Alhamdulillah.
Sasa ni funzo ambalo nimesoma ni kuwa sisi kama wazazi tunafaa tuwajibike kwanza, tuwawezeshe watoto wetu kisawasawa, hata akikutana na nani hasidi huko nje, asi
Uwezeshaji unaanza pale nyumbani.
Pale nyumbani.
Wewe how you create that positive mind kwa mtoto wako
Naam.
itakuwa mira kesho pale nje kwa jamii.
Kweli.
Vile ambavyo umemwezesha pale nyumbani, je, kesho akiwa katikati ya watu. Unajua mtoto ambaye ako na foundation fulani ya self confidence pale nje, ukimweka pale nje ni ama kumshawishi kivyovyote, unaelewa?
Atajibeba vipi? Ni ngumu sana kushushwa. Kweli, itakuwa vigumu.
Kwa sababu ako na ile foundation strong sana ambayo imekuwa built pale ndani ya nyumba, to the extent where drop them somewhere else, waweke tu mahali popote, wata bring out yale yote ambayo wameweza kufundishwa tangu utotoni.
Na ndio maana kila Jumanne bila shaka tutawajibika kuangazia ulezi, na sijui tuwaalike wazazi wake kwanza watueleze mbinu za kulea watoto, kwa sababu wao ni miongoni mwa wazazi ambao ni vielelezo vyema, wamewajibika kulea watoto wema. Sasa hivi ni wanawake wa peponi.
Alhamdulillah.
Wote 10 na ni wanawake wa peponi. Mwenyezi Mungu awahifadhi. Naona Samira unataka kuwaruhusu wapendwa wasikilizaji angalau waingie hewani watoe maoni yao, ila naona muda kweli umesonga jamani. Unavyoendelea kusubiri simu, ningependa nimuulize dada yetu mwanamke bomba, Women Rep, tunamuita Miss Ikra, kwa huyu ambaye hana mtaji wowote Ramla, yani hana support yoyote na angetaka labda kuanzisha biashara, ima ni kuuza mabuyu, kupika mahamri, yani chochote kile, sijui utamshauri vipi mwanamke kama huyo? Kwa sababu kuna wengi ambao wana msukumo, wana ndoto, lakini wako na mtaji kidogo, labda capital kidogo. Sasa sijui utamshauri vipi?
Hakuna capital ndogo. At this day and age, wakati ambapo wafanyabiashara wengi wanafanya biashara zao kupitia mtandao, hakuna capital ndogo. That small amount of money ambayo wewe unaiona ni small, ni kubwa sana, as long as umejua specifically ni nini unataka kufanya haswa. Unaelewa ni biashara gani unataka kuifanya, na je, kufanya kwake ama kuanzisha biashara kama hile, iko vikwazo vyake ni
Naam. Bila shaka.
Ni kubwa kiasi gani, unaelewa? As long as hauna kikwazo ama vikwazo nyingi sana, hakuna amount ya pesa ambayo ni ndogo kuanzisha biashara.
Biashara.
Fikra, positive minds, kumbuka positive minds.
Always be positive.
Yes, be positive about everything, kwa sababu unaweza jipata labda uko na 10,000 ama uko na 50,000. Kuna yule ako na 10,000 lakini ako na positive mind ambapo ameangalia biashara ambayo anaweza kuifanya na akajua kuwa kweli ninaweza kuiwezesha. Unaelewa? Kuna mwingine the same business hata ukimpatia 50,000 ama 100,000 kuanzisha siku ya leo, yeye hawezi anzisha, kwa sababu yeye bado ana believe kuwa hii ni biashara ambayo lazima nikuwe na capital kubwa sana kuanzisha.
Hawezi.
Unaelewa? Kwa hivyo everything mwanamke yoyote ama binadamu yoyote anataka kuanzisha, lazima ukuwe na positive mind na ukuwe na self confidence kuwa hii kitu ninaweza.
Bila shaka jambo la muhimu ni wewe mpenzi wa msikilizaji kuwa na imani, mimi naweza. Fanya kitu ambacho unakipenda, mtangulize Mwenyezi Mungu na kila kitu kitakuwa shwari.
Naam, nafikiri dakika ngapi? Dakika 8 ama 7 tumesalia nayo, lakini maswali yatakuwa mengi. Pengine kabla tuchukue simu ya msikilizaji Ramla Abdi, kila kitu hakikosi changamoto. Ndo swali ya mwisho pengine tukimalizia malizia ama tukisubiria simu za wasikilizaji. Kila kitu hakikosi changamoto. Pengine wewe binafsi ulikabiliana na changamoto zako kivipi, ima kwa upande wa biashara ama kitu ambacho unafanya sasa hivi, pengine ku-encourage huyu mwanamke aliyopo nyumbani na ametusikiliza tangu kipindi kianze, Pengine ulikabiliana vipi na changamoto zako? Kwa yule ambaye amepata changamoto, nichukue simu alafu utajibu hilo swali, eh?
Mhm. Lakini bila shaka mbinu zipi ametumia kukabiliana na changamoto?
Changamoto. IQRA FM, hello.
Eh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Ramadhani Mofat huyu
Naam, Ramadhani Mofat.
kutoka Embakasi. Mimi nimesikia vile mazungumzo katika hii mjadala mko naye, kulingana na maisha jinsi ilivyo katika biashara. Mimi nilianza kuifanya kwa muda mwingi sana kidogo, na nikaja nikaanguka tena, nikarudi tena, nikaanguka, nikarudi tena, nikaanguka. Kulingana na capital ya kuanza biashara, biashara inakuanga na changamoto bila Madina anasema hapo ya kwamba biashara iko na changamoto, lakini kwanza kabla hujaanza kufanya ile biashara, mpaka upime ile area ambayo unafanyia, kama kuna kweli inaweza kuleta wateja, kwa sababu kuna sehemu unaweza kuweka biashara ikawa ni kificho, sehemu ambayo haiwezi ikatoa chochote, hata customer hawakuji. Na sasa ikawa sasa katika wakati unapoanza kuvifanya, lazima ukae na hao wenye wachuuzi wengine, ufanye ile upelelezi kabisa, upate kuelewa ni biashara gani ambayo inaweza kuleta kitu. Unaweza kuanza na 10,000, ukaanza na 10,000 na 10,000, sasa ukaanguka na ikaungua yote, na ukawa sasa ukaanza upya, ukaenda ukabeba vitu viwili vitatu ya 10,000 na ukaongoza miezi mbili tatu, hujawahi kuuza ile kitu. Sasa kitu mimi naweza kuadvise mtu, kuna biashara vile vya kuuza kiwholesale. Umenunua kama ni viazi gunia moja na ukafanya oda mahali fulani, unataka kupeleka gunia mbili tatu. Sasa zile sehemu unapeleka kila gunia unatakikana upate kama shilingi 1,000 hapo ama shilingi 800. Sasa hapo sasa na tena kesho unaleta hivi hivyo, ukipiga ile hesabu katika ile ya kuleta ya transport na nini, ujue kwamba 800 iko hapo juu. Lakini ile ukiweka chini uuze polepole uingize 5,000 ama ilingana na ile kiwango ulileta naye, basi utakuwa wewe umepoteza hii 10,000 yako itaungua. Kwa hivyo mpaka upime. Mimi nilipata capital juzi juzi, nikaanza biashara fulani na nikaona ya kwamba hii nikikaa haitaleta kitu. Nikasonga mbele, nikaona kununua ya kihotel na kuuza kihotel. Sasa ile unapata kidogo, lakini inaingia kila siku, lakini ile sasa hiyo ndio itaweza kufanya. Lakini na si vile vile unaweza kupiga kitu, lakini upime kwamba mimi nikiweka mingi itaweza kufurahisha customer ndio wakuwe wengi, lakini utakuwa umeungua. Hiyo 10,000 sasa ilikuwa imepotea.
Alright.
50,000, 50,000 ni mzuri, kwa sababu 50,000 unaweza kusema kuna challenges nyingi ambayo labda ushuru wa soko unatakikana ulipie na nini, vitu hiyo ziko katika sehemu yoyote unaenda kuanza kazi yako, lazima upate ushuru, ushuru lazima itolewe.
Yeah.
Sasa kama wewe una stock
Aya, asante sana Ramadhani Mofat, tumekuelewa.
asante.
Okay. Haya, nafikiri hatuna wakati, imebidi nimkate Ramadhani Mofat kwa sababu ya wakati. Saa 5 kasoro dakika 5, lakini nilikuwa nimemuuliza Ramla Abdi swali kabla tuchukue simu, changamoto ambazo anakabiliana nazo ama ni changamoto zipi na vipi ameweza kukabiliana na zile changamoto.
Mm. Labda juu ya wakati atueleze tu mbinu moja ambayo imekuwezesha umudu kukabiliana na changamoto ambazo unazipitia kila kukicha.
Moja, mbili.
Maombi.
Dua, dua ndo
Dua.
Mungu mbele.
silaha yetu. Ehe, kweli.
Maombi siku zote.
Bidii ifuate.
Bidii utakuwa nayo, lakini anza na maombi kwanza.
Dua.
Okay.
Unajua dua kwa wingi, hakikisha kuwa pia wale wote ambao wanakuzingira wanaridhia na yale yote ambayo unafanya.
Mhm.
Kwa hivyo mtangulize Mwenyezi Mungu kwanza.
Mhm.
Ya pili pia watangulize wazazi wako na dua zao.
Ndio.
Naam.
Mhm.
Alright, nafikiri ndo tutakomea hapa kwa leo Madina, ama kuna kitu ambacho ungependa kuongeza?
Bila shaka mi nampongeza tu na namtakia kila la heri.
Tunampongeza sote.
Mwenyezi Mungu amudu kutuwezesha sote
Inshallah, inshallah.
tumudu kujiwezesha kwa njia moja au nyingine. Ehe.
Kwa sababu ya wakati, naona simu zinazidi kuingia, hatutaweza kuchukua simu. Nitampatia yule ambaye atasoma muktasari wa habari pate kupitia zile habari, halafu msikilizaji, tutakutana kesho katika kipindi cha Women's Corner.
Mhm.
Kesho itakuwa ni siku ya ulezi, usisahau.
Mhm.
Naitwa Samira Galoro, tumekuwa na Madina Eid, vile vile Ramla Abdi. Nasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Zangu pulikeni haya ninayowaambia.